Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ikhwani fillah, walillahi alhamdu, wakati tukiendelea kutekeleza nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu ambayo ni saumu Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Niwakumbushe ikhwani fillah, tuliona katika somo lililopita juu ya nguzo mbili za saumu, lakini leo niwakumbushe juu ya shurut lisiyami shurut, kwamba ibada hii ya funga ina sharti zake, kwa maana ya kwamba kama wewe uko nje ya sharti hizo huwezi kufunga Ramadhani. Utaifungaje Ramadhani ikiwa uko nje ya hizo sharti? Kuna shuruti ambazo hutajwa ni tano. Sharti la kwanza, alislam, an takuna musliman, wewe mfungaji ni lazima uwe Muislamu, kwa maana asiyekuwa Muislamu funga ya Ramadhani si yake. Yako baadhi ya maneno watu huwa wanazungumza kwamba tunasaidiana, unaweza kuona rafiki yako asiyekuwa Muislamu eti naye anafunga kwamba anakusaidia au naye anafunga Ramadhani. Yuko nje ya sharti hilo. Ibada ya funga ni ibadatun islamia, wasiokuwa Waislamu wanafunga zao. Wa hadha siyamuna nahnu ahlul islam, hii ni funga yetu sisi Waislamu. Kwa hiyo sharti la kwanza, antakuna musliman, wewe mfungaji ni lazima uwe Muislamu. Kuwa Muislamu kwanza, hilo ndio sharti la kwanza. Sharti la pili, antakuna aqilan, al-aqlu, ni lazima uwe na akili, uwe na akili kwamba ni mzima, kwa maana ya kwamba hapo tunawatoa wagonjwa wa akili au wenda wazimu. Mtu mwenye utindio wa ubongo mathalan au mwenda wazimu halazimiki kufunga Ramadhani, yuko nje ya sharti hilo. Ni lazima uwe al-aqil, uwe una akili timamu, upambanue kile ambacho unachofanya, ujue unachofanya katika kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni sharti la pili. Na sharti la tatu, al-bulugh, an takuna balighan, ni lazima uwe umebaligh, umefikia haddul bulugh, kwa maana umekuwa. Kama ni mwanamume ameota kwamba sasa yeye ameshakuwa mvulana, kama ni mwanamke amevunja ungo, sasa ameshakuwa msichana. Hizi ni sharti. Nje ya hapo tunakutoa kwamba wewe ni katika watoto. Mtoto anatolewa katika funga ya Ramadhani, halazimiki kufunga, ila mtoto anaweza kuzoeshwa tu kufunga kama atakuwa bado hajabaligh, hajakuwa, atakuwa anazoeshwa tu kutekeleza ile ibada, lakini hayuko katika wajib, ulazima wa kutekeleza ibada hiyo. Kwa hiyo albulugh, kwamba ni lazima uwe umebaligh, ndio unaweza ukafunga. Mtoto mdogo anatoka hapo. Hilo ni sharti la tatu katika kufunga. Na sharti la nne, sahih, an takuna sahihan aljismi, kwa maana ya kwamba uwe na afya, afya inayokuruhusu kufunga. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukiwa mgonjwa una ruhusa wewe, una ruhusa ya kula. Faman kana minkum maridhan, aya imesema hivyo, atakayekuwa mgonjwa ameruhusiwa, fa'iddatu min ayamin ukhra, atakuja kulipa katika siku nyingine. Kwa hiyo kuwa mzima wa afya ni sharti. Kwa hiyo hatuwezi kuwalazimisha wagonjwa kufunga, hapana. Dini hii ni nyepesi. Ma ja'ala Allahu alaykum fi din min haraj, Mwenyezi Mungu hajakufanyieni shida yoyote katika dini hii. Tazama ahkami hizi ambazo Uislamu unamuelekeza Muislamu na wepesi wa Uislamu katika kutekeleza ibada tukufu ya funga. Antakuna sahihan, ni lazima afya ikuruhusu. Na sharti la tano, almuqim, antakuna muqiman, uwe ni mkazi wa mji, kwa maana usiwe msafiri. Tazama Uislamu unamtoa msafiri katika ulazima huu.
Kwamba mtu yuko safarini katika masafa yanayokubalika kufungua, huyu anaruhusiwa kula akiwa safarini. Tazama wepesi wa dini tukufu ya Kiislamu. Anaingia faman kana minkum maridan au ala safarin, ni msafiri huyu, fa'iddatu min ayamin ukhra, atakuja kulipa siku nyingine. Kwa hiyo mtu kama si mkazi wa mji, Ramadhani imemkuta akiwa yu safarini, anaruhusiwa kula, atakuja kulipa baada ya kufika katika mji wake. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema. Waman shahida minkum ash-shahra, ash-shuhudu huna bimaana al-hudhur, atakayekuwepo miongoni mwenu katika mji mwezi umeandama, basi na afunge, lakini akiwa safarini ana ruhusa ya kula. Hadhihi shurut lisiyam, hizi ni funga, hizi ni sharti za kufunga. Mu'min wa Kiislamu unatakiwa uzifahamu. Ukiwa nje ya sharti hizo ulazimiki kufunga. Kwa hiyo ibada hizi zinatakiwa tuzifanye ala basiratin, kwa ilmu. Tuwaulize mashekhe, tuwaulize wanawazuoni. Kufanya hivi kutakufanya wewe utekeleze ibada zako kwa usahihi kabisa. Jihadhari sana kufanya ibada kwa ujinga kwa namna yoyote ile. Mashekhe wamekuwa wengi sana, wanatusaidia sana katika ibada zetu, tuwaulize. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ahla dhikri katika hili ni wanawazuoni, ni mashekhe, tuwaulize mashekhe. Ahla dhikri wako wengi, mainjinia ni ahla dhikri kwenye eneo lao, waulizwe mainjinia. Pika vitumbua ni ahla dhikri, wapika vitumbua kwenye maeneo yao, waulizwe wapika vitumbua. Na kila mtu ni ahla dhikri katika eneo lake. Katika eneo hili ahlu dhikri ni wanaozuoni, ni mashekhe. Tuwaulize juu ya somo zetu ili hatimaye tuzifunge kwa ukamilifu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala azitaqabali funga zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.